Msanii Alikiba kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuposti moja kati ya story ambayo watu wengi sana wameweza kuizodoa na kusema kwamba moja kwa moja amempiga dongo Diamond Platnumz. Tukirudisha muda nyuma, siku za hivi karibuni, jarida maarufu sana duniani linalofahamika kama Forbes waliweza kutoa takwimu kuhusiana na nani msanii mwenye pesa nyingi zaidi barani Afrika. Mmoja kati ya wasanii waliweza kumuorodhesha Akon, wakamuorodhesha Wizkid, D'banj na wengine wengi. Lakini kwa Tanzania aliweza kuwa mentioned ama aliweza kutajwa Diamond Platnumz. Sasa katika hiyo listi Diamond Platnumz alisema kwamba Forbes wamezingua na utajiri walioweza kumwandikia sio sahihi. It means kwamba yeye ana mtonyo zaidi ya ule ambao waliweza kumwandikia. Sasa kila mtu alikuwa ameshangaa sana kwa sababu tukikumbuka hapo nyuma Kanye West pekee ndo msanii ambaye aliwahi kuwazodoa hawa Forbes ama hili jarida la Forbes. Yeye alisema kwamba Forbes wameweka takwimu ambazo kidogo hazilingani na kile ambacho anakimiliki. Yeye alikuwa anamiliki zaidi, lakini Forbes alimwandikia pungufu, lakini Kanye West alichukulia simple tu akaweza kuzungumza simple like that. Lakini Diamond imeonekana ni mtu aliyeweza kupanic. Kupitia hiyo story leo Alikiba kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuposti moja kati ya kijembe ambacho moja kwa moja imeonekana anamdiss Diamond Platnumz. Na kijembe hicho kimekuwa kikisomeka hivi: Sadala nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametangaza ana hela akaandikwa huko Forbes. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu mediocre. Sasa mashabiki wengi wa Diamond Platnumz walikuja juu na kusema kwamba Alikiba alikuwa anampiga vijungu direct Diamond kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa juzi kati analalamikia Forbes, analalamika kwamba Forbes wamemweka katika listi ya kipumbavu, listi ambayo haina ukweli wowote kuhusiana na utajiri ambao yeye ana umiliki. Sasa wewe kama shabiki, nini maoni yako katika haya ambayo yanaendelea huko Instagram, Facebook na Twitter kuhusiana nani anamiliki mapesa marefu zaidi? Nini ushauri wako? Nini maoni yako? Tafadhali tuachie maoni hapo chini katika box la comment. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu ya Bongo Star Media ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu kila siku. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. We love you, tunaamini katika muda wako, tunashukuru kwa kutuchagua. Siku njema iwe nawe, tunasema bye bye.